Young entrepreneurs who successfully invested their initial business support will shortly receive the second tranche of 25,000 Kenya shillings, bringing their support under the program to 50,000 Kenya shillings. At the same time, another 33,269,000 young Kenyans are taking the first step on their entrepreneurial journey by receiving their first tranche of support. Together, more than 122,000 young entrepreneurs across all 47 counties are today receiving business support worth more than 3 billion Kenya shillings. This is one of the largest coordinated investment ever made in Kenya's young entrepreneurs, because when we invest in enterprise, we invest in the future of our economy. Ladies and gentlemen, having seen what these young entrepreneurs have achieved with modest support, the government of Kenya now has a responsibility to remove the barriers that still stand in their way. Success should never be constrained by unnecessary bureaucracy. I therefore direct the Intergovernmental Budget and Economic Council, working together with the county governments, to develop and implement a 2-year business permit waiver for all NYOTA beneficiaries. Young businesses deserve the opportunity to find their feet before they bear the full cost of compliance. I further direct the Ministry of Cooperatives and MSMEs Development to establish a national NYOTA identification mechanism so that every beneficiary can seamlessly access government services, incentives, and opportunities designed to support enterprise growth. Number three, I also direct government financial institutions, including the Youth Enterprise Development Fund, the Uwezo Fund, the Women Enterprise Fund, Kenya Industrial Estates, and other relevant agencies, to establish a dedicated NYOTA growth product. The first grant must never become the last opportunity. As business grows, they require larger financing, better equipment, wider markets, and stronger partnerships. So, we as government must and will provide a clear pathway from startup to sustainable enterprise. Nimesema hivi ndio tuelewane. Eh? Nimesema hivi, Kenya mzima, mimi najivunia vijana wa NYOTA. Hawajatuangusha, hawajatuaibisha. They have made us proud. Wale vijana wote waliopata nafasi ya kwanza ya kupatiwa 25,000, mimi nawapa kongole, pongezi, congratulations, you have made us proud. Wale ambao hawakuwaamini, waliwaambia hiyo pesa ni kidogo, waliwaambia haifai. Nyinyi kupitia kwa bidii yenu, kujitolea kwenu, Mumetuweka madaha. Sisi leo tunawafurahia, tunawapigia saluti, kwa sababu pale hamkuona ya kwamba pesa ile ni kidogo. Muliamini ya kwamba pamoja na Mwenyezi Mungu na bidii yenu munaweza kubadilisha biashara yenu, kilimo yenu na ile hustle yoyote mtu anafuatilia. Na leo hapa tuko na ushuhuda. We have witnesses. We have many young Kenyans across the Republic of Kenya. Nimesema majina machache, lakini tutawasikia wengi kila sehemu. Na leo basi tunaruka hatua ya pili, na hiyo hatua ya pili mnapokea 25,000 ingine. Na sikizeni bwana, sikizeni vile nimesema, na mimi nataka niwaambie wale wengine, hawa vijana wa Nyota, hawa vijana wa taifa letu la Kenya hawatafuti handout, wanatafuta opportunity, wanatafuta vile wataendesha maisha yao. Ni kweli ama si kweli jameni? Hawa vijana ni wa kujitolea, hawa vijana ni wa kujituma, na mimi nasimama hapa mbele yenu kusema ya kwamba nyinyi hamujaniangusha, hamujajiangusha, mumefanya bidii, na leo tunawashukuru na tunafurahi, and we are very, very proud of what you have achieved. Na kwa sababu imeonekana wazi kwamba vijana wa Kenya wakipata nafasi hata kama ni ndogo, wanaweza kuibadilisha ikawa ni nafasi ambayo inabadilisha maisha yao. Mbali na biashara hii, mbali na hii Nyota program ambaye tunazungumzia business support leo, pia tuko na program ya on the job training ambayo tayari imeanza, ambayo inalenga vijana 90,000. Hawa vijana sasa wataanza safari ya kujifunza. Wale vijana ambao hawajawahi hata siku moja kwenda darasa ya kujifunza taaluma yoyote, sasa tutawapatia nafasi ya kwenda darasani, kwenda katika mahali watajifunza, na baadaye wataondoka pale wakiwa na taaluma mbalimbali. Vijana 90,000. Vile vile vijana wengine 20,000 pia tutawapatia certificate. Vijana ambao tayari wako na skill, wako na taaluma, lakini hawakupata nafasi ya kwenda college kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kujilipia. Leo tutawafanyia examination, italipwa na serikali ya Kenya na tutawapatia certificate, na sasa wao pia wataweza kutafuta ajira kwa sababu watakuwa na hati ya kujitambulisha kwamba wao ni watu wenye taaluma mbalimbali. Mimi nasema nikisimama hapa ya kwamba mbali sasa na pesa tutawapatia leo, pia nimesema bado tuko na matatizo kwamba hawa wafanyabiashara wadogo wadogo kuna shida ya kuhangaishwa na maleseni katika kaunti zetu. Mimi naomba kwa heshima kubwa governors wetu, na nimesema Council ya Budget and Economic Council inayoleta pamoja county governments na national government chini ya uwenyekiti wa naibu wa rais, nimesema tafadhali muweke framework ambayo itawapatia hawa wafanyabiashara wadogo hawa miaka 2 bila leseni, ndio biashara zao zikite mizizi. Jambo la pili, nimesema hivi ya kwamba funds ya serikali National Youth Development Fund, Women Enterprise Fund, Uwezo Fund, Kenya Industrial Estates, na nawaamurisha sasa mutengeneze product ambayo hawa vijana baada ya 50,000 muwaonyeshe watapata 50,000 ingine kwenu kwa njia gani, wataongeza ikiwe 100,000 kwa njia gani. I am asking the Youth Enterprise Fund, the Women Enterprise Fund, Uwezo Fund, Kenya Industrial Estates to develop a product that is going to assist these young entrepreneurs to get the next funding to grow their businesses to the next level. And I want to assure you that I will make sure these funds, Uwezo Fund, Youth Enterprise Fund, Women Enterprise Fund, Kenya Industrial Estates, will develop the products that will allow you to get the next resources as you grow your enterprises. These are not merely directives. They are our promise that opportunity, once planted, will be nurtured, not abandoned the moment the seed just breaks through the soil. Every generation is judged by how it responds to the defining challenge of its time. Our challenge is clear: to unlock the extraordinary potential of Kenya's young people and transform youth unemployment from Kenya's greatest challenge into Kenya's greatest opportunity. That is the Kenya we are building, a Kenya where talent is never limited by circumstances, where enterprise is rewarded, and where every young person has the opportunity not merely to look for a job, but to build a business, create an opportunity, and help shape our nation's future. Opportunity is the seed, enterprise is the harvest. Our responsibility has always been to ensure that every young Kenyan has the chance.